Namna ambavyo nilizungumza, ukimwangalia mwalimu wa kikosi cha Prison Mbwana Makata, namna ambavyo ata approach mchezo. Zabona Hamisi Mayombya ni mtu ambaye kama akipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi, namna ambavyo anatengeneza nafasi. Kuna namna ambavyo aliingia kipindi cha pili kwenye mchezo dhidi ya Azam, mchezo ukabalance, akawa anazungusha vizuri pale katikati, anagawa mpira upande wa kulia na kushoto, tayari yale mashambulizi ya Azam FC yakapoa. Kwa hiyo yale mabao ambayo Azam FC waliyapata kipindi cha kwanza wakati yeye hayupo, alipoingia kipindi cha pili Azam FC zile kutengeneza ufanisi wa kutengeneza nafasi ufanye nini ulipungua. Kwa hiyo hata leo Simba kama Zabona Hamisi Mayombe ataanza, basi huyu ndio mchezaji hatari zaidi wa kuchungwa wa kikosi cha Tanzania Prisons, kwa sababu ni mzuri, anatengeneza nafasi, ana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi kuelekea katika lango la timu pinzani ni mzuri sana, akimtafuta Samson Bangura na mwangalia yuko wapi, Haruna Chanongo, Paroko. Nadhani pia Simba kuna nyakati ambayo aliwahi wafunga hawamsahau. Kwa hiyo ukijaribu kuona sasa, naona ni game ambayo inaenda kuwa ngumu zaidi kulingana kwamba tayari kuna baadhi ya nyota muhimu ambao wanakosekana kwenye kikosi cha Simba, hususan Yusuf Kagoma, lakini pia bila kusahau pamoja na Abdulrazak Mohamed Hamza ambaye amekuwa na pacha nzuri sana pamoja na Che Fondoh Malone. Kwa hiyo kama hawa watu wawili wanakosekana kwenye kikosi cha Fadlu Davids, unaona tayari kuna kitu ambacho kinaenda kumisi. Lakini the rest, Musa Kamara bado namwamini ni mwalimu wakati sahihi wa mwalimu kuendelea kumpa nafasi, licha ya kwamba watu wengi wanamzungumzia kwamba ule mchezo alifanya mistake kwenye michezo miwili hususan dhidi ya Coastal Union pamoja na Young Africans, lakini bado mwalimu Fadlu Davids aendelee kumwamini, kwa sababu akiacha kumwamini atampunguzia ile confidence yake ambayo amekuwa akijijengea mara kwa mara. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuendelea kumpa nafasi basi kitamfanya yale makosa ambayo anafanya aendelee kufanya nini, aendelee kuwapunguza. Lakini pia naona sasa ni mwalimu aendelee kuwajaribu na kina Awesu Awesu, Ladack Chasambi, kwa sababu Ladack Chasambi ni mchezaji ambaye ni mchezaji ana kipaji kikubwa sana. Licha kwamba hatumuoni, lakini ukimpa nafasi tu anakuofa kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Kumbuka kwenye game ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman alipata nafasi akaenda kuassist bao la Leonard Ateba Mbida na game ikaisha kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo timu kama yeye asingekuwepo kwenye ule mchezo, timu kuna kitu ambacho kingepungua ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo binafsi naona ni mchezo mgumu sana kati ya Prison na Simba, kulingana kwamba kila timu mchezo wa mwisho imetoka kupoteza na inahitaji hizi alama tatu muhimu ili at least kuendelea kujiweka kwenye level ambayo inahitaji. Simba kumbuka wanahitaji ubingwa wa ligi kuu. Prison wanataka kujiweka kwenye level ambayo hawawezi kucheza playoff au kushuka daraja.